Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Yes, one more time, exclusive interview na Don Dada Masha Love, na imekuwa ni muda mrefu sana hatujakaa kupiga story, lakini leo amenasa kwenye kikao changu na story naye nyingi sana, na amemaliza mbio za marathon kwa mara ya kwanza bwana. Nimekuja nimemkuta Masha anakimbia, so mchezo. Masha, uko poa? Uko poa?
Kama kawaida.
Mzuka ni mwingi?
Si unaona nani hii inaitwa jemedali au?
Hiyo ni medal. Waingereza wanaita medal, kwa Kiswahili medali.
Hiyo hiyo jemedali hii hapa ninayo wa Tanzania. Live mambo haya meupe.
Kabisa. Masha, hivi huwa unakimbiaga kweli mazoezi mazoezi kama hivi?
Mimi kwanza kabisa yani uwaga yani ni natural yangu.
Ni neti yako kukimbia.
Yani ni natural yangu. Yani make sure uwaga napenda kukimbia. Na hasa siku ya Jumapili. Kwa hiyo siku ya nani dam marathoni yani nilikuwa naisubiria sana. Yes.
Labda vile ambavyo umekimbia kilomita zako 20 niliona unazinadi sana. Umezimaliza kweli Masha?
Wewe, mimi nimekimbia kilomita, wewe umesema nimekimbia kilomita ngapi?
20.
Mbona ndogo, nimekimbia kilomita 5.
Kilomita 5.
Wewe. Kata hapo hapo.
Imekuwaje 5 sasa?
Wewe yani nimekimbia mpaka nimechanganyikiwa.
Sasa 5 unajua ni chache Masha.
Nyingi wewe kilomita
Au umezidiwa?
gani?
Umezidiwa. Yaani kumaliza 5 zenyewe umeona mchezo.
Nimekimbia kilomita 20.
Kilomita 20. Wewe Masha 20 unamalizaje? 20 unamalizaje? Na huo uzito wote ulionao
Wewe, hata mimi sinakimbia, tuko wawili kwenye mwili.
kwenye mwili, mko wawili kweli?
Nyonyo mwenyewe anakimbia, alafu kuna Masha mwenyewe. Yaani kiboko tumekimbia mpaka tumeenda kuchanganyikiwa. Nimekimbia kama mbwa mwitu.
Bwana Masha, hii ya leo ni damdam na watu wengi wamekuja na wapenzi wao. Sasa wewe Masha, imekuwaje leo tumekuona huko mwenyewe mwenyewe?
Mimi kiukweli kabisa kwanza nina mahusiano mengi. Nina mahusiano mengi. Kwa nilikuwa nimejiuliza toka jana, kama umeona posti yangu pale Clouds waliposti ya kitu kama hiko. Nilisema najiuliza, yani namuuliza simple. Nije na nani? Lakini kila nikiangalia naona wote wanaume za watu. Nikasema ngoja niachane nao.
Masha yule ambaye namjua si imeshakuwa ndivyo sivyo?
Yupi tena?
Yule dancer yule.
Hapana, sijawahi kudate na huyo mtu na
Acha basi. Mzee Yobo.
kwanza mimi hapana.
Masha, waambie Watanzania ukweli.
Kweli kabisa, yani kwanza kabisa yani sitaki kumzungumzia huyo mtu, yani simjui kwanza.
Sasa huwezi kuacha kumzungumzia na mlipeana magari siku yako ya birthday.
Ile ilikuwa kopi ya huyo mtu lakini sio yeye.
Masha, ukuwahi kumpenda Mzee Yobo kweli?
Sijawahi kumpenda hata siku moja na siwezi kumpenda. Kwanza nampenda kama nani? Mimi namuona kama kakaangu.
Eh?
Yes.
Hata kula sinia moja ile umesahau Masha.
Siwezi, nimesahau kiukweli. Remember you. Remember you. You remember me au you? Baby, remember you au me?
You have to remember.
Nasema.
Eh? Shoga yako huyo, rafiki yako sana.
Hivyo hivyo unavyojua. Huyu ni yes, yeah, ni modo. Ni mtu ambaye tunafanya kazi.
Sawa, mwaka 2024 kwa Masha Love umekaaje labda?
Mwaka 2024 mwaka huu naweza nikasema pia ni mwaka wangu. Mimi miaka yote ni miaka yangu kiukweli kabisa. Miaka yote ni miaka yangu na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kiukweli kabisa. Nikipiga maombi yangu ananijibu kwa wakati. Iko kitu ambacho naweza kwa kushukuru sana.
Ukaribu wako na Mama Dangote, watu wanajiuliza Masha pale kaeka sumu gani kwa mama pale? Mbona banduki mpaka sebleni kula visinia?
Kwanza watu wanakasirika kuhusu kula mimi kwa Madangote. Jamani,
Visinia vile sebuleni.
nichukue video nimtumie mama, nichukue video. Nichukue video. Hapo hapo nilipokuwa na comment zilikuwa nyingi sana. Watu wangu wa karibu walinuna kisa mimi kuingia kwa Madangote kula ugali. Umenielewa?
Sebuleni kwa Diamond pale.
Jamani, sio kitu kidogo.
Sio mchezo juu.
Mtu kama mimi, kapuku kama mimi wa Vingunguti kuingia nyumba ya Nasibu Abduli. Nikaingia mle nikala.
Kisinia kimoja.
Alafu pembeni niko na mama yake Diamond, msanii mkubwa wa Kitanzania.
Dada yupo pale.
Pembeni kuna Esma Platnumz.
Mani.
Huku niko na Chawa Juma Lokole.
Juma.
Niliweza. We.
Watu wamesema sana, maneno yamekuwa ni mengi. Na wakwambia hapa sasa ngoja niwanyoshe.
Kiukweli kabisa labda tu niongee kitu kimoja. Ukaribu wangu mimi na Madangote na ile familia, watu wengi sana wanaumia. Watu wengi sana naweza nikasema hivyo. Kwa sababu swala mimi kwenda kula ugali pale na mambo ya hapa, kama unavyojua mambo ya hapa sio yako. Mambo ya hapa.
Pendi. Kwa hiyo mimi naweza nikamwambia tu msijali, msijali. Na nyie ipo siku yenu mtakaribishwa, mtakula ugali, hata mimi nyumbani naweza nikawapikia. Yes.
Acha basi.
Yeah.
Sasa Masha, kuna wale ambao wanasema kwamba sasa hivi Zuchu ni kama amemtupa Masha. Huenda hata maokoto wenyewe hampi.
Ah, mimi Zuchu hawezi kuniacha hata siku moja. Kwanza nimemkosea nini? Nimemkosea nini mpaka aniache?
Amekupa zawadi sasa?
Zawadi mimi amenipa. Mimi hapo Zuchu kuhusu zawadi, mimi zawadi Zuchu ananipa kila siku. Zuchu ananipa zawadi kila siku.
Masha.
Yes. Nikwambie kitu, umemwona yule pale Zuhura? Ananiacha kwa sababu gani? Nimemkosea wapi?
Wanasema Masha siku hizi vimeo ni vingi, ushoga umepungua kwa Zuchu, aende huko ambako anaenda, mazoea kwa Zuchu amepungua sasa hivi.
Hapana. Yaani yule mtu, yaani pale afebeka afekipa. Mimi ndo chawa wa Zuchu. Yaani haingii mtu atoki mtu. Nimefunga miageti nganganga. Zuchu ni wa kwangu. Anapoenda nipo. Yeah.
Nakubali Masha. Hivi juzi ulivyosikia story ya Baba Levo kudai kwamba ameshambuliwa na Harmonize, ukakumbuka matukio yako yote ambayo ulikuwa ukiyafanya na wewe?
Yaani kwanza kabisa kiukweli hiki kitu nimemwonea huruma sana Baba Levo, sababu kama mtu amevunjika shingo. Amevunjwa. Ina maana huyu Baba Levo Brushawa shingo yake ingekaa hivi. Anataka kutulia nani kaka yetu au? Na yule ndo msemaji mkuu hapa Tanzania. Anataka amuue. Jamani, kama wewe ukiwa msanii mkubwa unajiona unaenda kushindana na Diamond, alafu unaenda kugombeana hela na machawa.
Hiyo sio mchezo, hiyo hatari hiyo Masha.
Hiyo tena jamani, eh. Tunaweza tukasema wewe pia ni blue chawa.
Milioni 5 zile.
Milioni 5 unaenda kugombania na Baba Levo. Yaani hizo yani
Lakini kwa Masha wewe, michezo hii ya kupigana pigana ni kama nayo pia unayo hii. Wale ambao wanacheza anga zako mara nyingi tunaona kama unawanyosha.
Oh, okay, ngoja let me say.
Okay, inakuwaje Masha?
Let me say. Mimi kwanza okay, tuache hizo habari.
Kwa nini, ngoja atulieke sawa Masha. Kwa nini unakuwa na matukio ya hivyo?
No. Sijai kuwa nayo matukio. Alafu
Upendo hata waingie kwenye maisha yako sana.
no comment, no comment, no comment, no comment.
Okay.
No comment, no comment.
Sawa, kesho tunaenda kidimbwi kwa Nandy.
Yeah, kama kawaida, yani mimi nimealikwa sijaalikwa, yani mimi nipo. Yani wewe mwambie Nandy, amenialika hajanialika mimi nipo. Kudada deki, nitambeba zangu pale lokole kama kawaida. Yani mwanzo mwisho na dance mwanzo, yani na dance. Da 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 umeniweza da da da, yani kesho nipo.
Wako bora ya kufungua mwaka.
Yani mimi anialike Nandy, unialike Nandy, usinialike kesho mimi niko live kidimbwi, sio kesho ni leo.
Ni leo, siku ya leo.
Usiku wa leo nacheza na wewe. Usiku wa udugu wangu Nandy.
Sio mchezo.
Live. Niko hapo.
Bwana, neno la mwisho la kuambia mashabiki zako Masha.
Ni la mwisho kuambia mashabiki zangu wategemee vitu vikubwa sana. Yes, yani nina vitu vingi sana mwaka huu. Yani wasikae mbali na page yangu. Kwa sababu nina surprise kibao nyingi afu kubwa. Kwa hiyo wakae kwa kutulia afu waone. Masha mwaka juzi na mwaka jana sio yule. Huyu namleta Masha wa 2024.
Masha mwingine kabisa.
Yes.
Bwana, mimi naitwa Chance, asante kwa muda wako. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.